Bwana wetu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu ambaye ametujalia neema siku ya leo. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupatia nguvu. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupatia afya. Ninaona kwamba kila mmoja wetu hapa anapendeza pendeza. Amen. Nimeona kipindi cha kumshukuru Mungu, watu tumerukaruka, tumesifusifu, nikajihisi kwamba tuko kwenye kanisa la watu 1000. Nikasikia sauti zetu zikawa zimekutana, nikaona kwamba Mungu ana malengo ya sisi kuwa hapa, kwa sababu kumwabudu, kumsifu, hii ni lengo principal ambalo linatufanya tuwe hapa. Mungu hahitaji tumupe, hakuna kitu. Kama tunatoa sadaka, ni sehemu ya yale Mungu ametupatia, tunamrudishia ili tuweze kufanya kazi ya Mungu, na pia tukiwa sisi wale wale ndio wa beneficiary. Amen, amen. Tunapozitoa sadaka zetu tunazikabidhi mbele ya Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo alisema kwamba gala langu lisibaki ukiwa, lisiwe vile. Lakini hili gala Mungu aliliweka pale, si kwamba alilenga yeye akule, lakini alikuwa na lengo moja la kusema kwamba ukiwa wajane, ukiwa wagonjwa, ukiwa wasafiri, ukiwa wenye mahitaji na wanahitaji msaada, waweze kusaidiwa. Bwana wetu apewe sifa. Hili ndio lengo la Mungu kusema kwamba tulete sadaka. Lakini kitu ambacho Mungu iko beneficiaire kwacho ni sifa na maabudu. Amen, amen. Mungu tena anatulomba tunapokuja hapa tuweze kuisikiliza neno lake linasema nini. Mungu haiko beneficiaire wa hili neno, kwa sababu neno ni lake, ni yeye amesema. Benikuwa ba beneficiaire ba hili neno ni sisi ambao tunasikia Mungu anatuelezea nini. Bwana wetu apewe sifa. Kitu ambacho Mungu anafaidika ni sifa na maabudu. Lakini wakati mmoja unakuta kwamba tunapofika kipindi hiki watu wengine wanakuwa na abudu kwa udhaifu udhaifu tu. Ninapoenda kwenye company ninasimama muda wa saa 10, 10 zote nazimalizaka. Amen, amen. Lakini muda wa kumwabudu Mungu, na waza tunaposimama hapa kuabudu ni dakika 10, 15, zikiwa nyingi ni dakika 20. Lakini mtu alisimama kwa saa 10 hakuchoka. Wakati mwingine unakosa anachoka kwa dakika 20 ama dakika 15. Bwana wetu apewe sifa. Hii ni swala, hii ni hali ya udhaifu, na tunapaswa kujifunza namna kuyaondoa haya madhaifu. Amen, amen. Ninamshukuru pia Mungu kwa sababu ameweza kuwaongoza wazee wangu akasema kwamba niweze kupewa madhabahu haya siku ya leo na kuweza kuyatumia. Wazee wangu, Mungu awabariki kwa sababu mmenikumbuka. Na pia ninaenda kuwashukuru nyinyi ambao kabisa mmekuja hapa na mmekuwa tayari kusikiliza kile ambacho Mungu anataka kuzungumza nasi. Amen. Sasa acha kuna swali. Acha kila mmoja amuulize jirani yake, amuulize, je, uko tayari? Kama huna jirani hapo, mtafute jirani, mtafute dada mzima, tafuta jirani, tafuta jirani, muulize ikiwa iko tayari. Amuulize tu kama iko tayari. Unajua, katika maisha haya ya kiroho Mungu anatuelezea tuwe tayari. Amen, amen. Ni kusema uwe tayari. Kuna neno ambalo tunasema kuwa tayari. Acha nilisema kuwa na utayari. Wakati tunazungumzia hili neno kuwa tayari, unaweza kuwa tayari kwa kitu ambacho unakijua.
Na sababu ndio mchungaji akaniuliza kuwa tayari kwa nini? Amen, amen. Lakini ukiwa na utayari, uko tayari kwa kile chochote kitatokea. Amen, amen. Unakuta wenyeji wa hapa wakati mwingine, wakati wanajenga wanaweka ma basement, walijua kwamba siku moja kunaweza kutokea upepo mkali na hizi nyumba zikaanguka na watu wakakimbilia kule chini, alafu hivi vyote vikaanguka anguka vinaangukia hapa, na sisi watu kama tumekimbilia huko chini tutakuwa huko chini, na wale ambao watakuwa kutuokoa watakuwa wanatosa vifusi huko, wanafungula, wanafanya nini, wanatukuta tuko tayari na tuko salama. Amen, amen. Kwa hivyo hao watu walikutanisha, hawakusema hii nyumba itakaanguka, lakini walijua inaweza. Amen, amen. Ndio sababu katika maisha yafaa kuwa na utayari. Amen. Kuwa tayari. Sijui kama ni tayari kwa nini, lakini nataka kusema kuwa tayari, utayari kila wakati. Bwana wetu apewe sifa. Na hili ndio neno tutaenda kuzungumzia siku ya leo, tayari. Acha tuchukue vitabu vyetu jamani, na bila kuwachosha, acha tuende kwenye kitabu cha Mathayo, tuchukue mstari wake, sura yake ya 25, tusome mstari wake wa kwanza twende hadi mstari wake wa 13. Yule ambaye ni msomaji mzuri kabisa anaweza.
Tunasoma
Mathayo 25
Mathayo 25 na 1
1 hadi 13. Uende pole pole mama yangu,
1 hadi 13.
hadi 13.
Tunasoma mjina la Yesu Kristo. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana. Tunaanzia Mathayo 25, tunaanzia 1 mpaka 13.
Ndio.
Tunasoma mjina la Yesu Kristo. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, haya hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akisema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Amen.
Amen, amen. Dada, ubakie na hiyo microphone hapo hapo, isitembee. Amen. Lakini acheni niwaelezee wapendwa. Dada, ni jina yake ni nani tena dada? Dada Esther. Wakati mwingine jina yake huwa inanipotea.
Watu wengine sionaki ulazima na ya kumupa microphone kwa sababu sauti yake ni microphone. Amen, amen. Lakini wakati mwingine nikajiuliza hivi, huyu dada tu ndio Mungu amempatia masauti. Lakini nikaona kwamba hapa kuna wengi wana masauti sawa sana masauti yake, lakini laziness, wavivu. Na kwa hivyo ikiwa wana hizo sauti zinaweza kusoma kama yeye, lakini hawako tayari. Na ndio tulisema tuulizane, je, kila mmoja muulize mwenzake, eske uko tayari? Na kiwa tayari, sasa uko tayari kwa kipi? Amen, amen. Sema Yesu alikuwa anazungumza katika hali yake ya kufundisha kama kawaida. Wakawa wanamuuliza maulizo juu ya siku za mwisho, wakawa wanamuuliza itakuwa nini. Na nashukuru hizi siku mwalimu wetu alipitia pitia hizi siku kabisa, zote zilipita kama ni siku mbili, masuala ya siku za mwisho. Sema lakini katika huku kumuuliza uliza, sasa Yesu hakutaka kuwafundisha, akawapa mfano wa wanawali 10. Anasema hivi, watano walikuwa, nani atanisaidia? Watano, asema walikuwa wenye busara, asema na watano walikuwa. Sasa niulize, upumbavu ni dhambi ama ni sio dhambi? Mtu kama ni mpumbavu ametenda dhambi gani? Aliiba. Sasa acha niulize, hapa tuna madereva wangapi? Wale ambao ni madereva wenyewe wanajua kuendesha magari, watie vidole juu. Yote anajua ni dereva, atie vidole juu. Yeyote iko hapa ni dereva mwenyewe anaendesha gari, atie vidole juu. Huko hapo madereva huko. Yaani hapo ni bakulomba malipo. Lakini yule baba ni dereva huyu, niliona anatoka kama Lawrence. Amen, amen. Hapa si tuko madereva wa mingi. Chunga niulize hivi. Ni nani ambaye aliwahi kuwa anaendesha gari akaishiwa na essence kwa barabara? Ni nani alishakaishiwa na essence wakati anaendesha gari? Moizi alishakaishiwa. Sasa swali langu, Moizi alitenda dhambi hakutenda dhambi? Ni upumbavu, kwa sababu ukiishiwa na essence kwenye gari ni upumbavu. Unajua gari, acha niwape mfano. Mimi nina kigari changu. Amen, amen. Hicho kigari nilisha kukiendesha tangu amen, niliuzaka mu 2018. 2018, 2017, mwanzo mwanzo wa 2018. Inakuwa inaweza kuwa miaka ngapi? Nawaza kama ni miaka 7 sasa. 7 ama 8 naendesha hicho kigari changu. Sasa wakati kimoja hicho kigari changu kikapata matatizo. Mtu mmoja kiumbe kimoja akaleta chumvi, akaleta na sukari, akatia tia mtani. Sasa nikasema hiki kigari nikifanye namna gani? Nikasema mwende mtushie, nikapele mpaka kivuruga vuruga. Tangu kukivuruga kikabakia hakisomaki vizuri, hata uyaze tangu kitakuelezea kuna zero. Amen, amen. Sasa hicho kigari ninajua kwamba nikitembea maili fulani tanki yangu inafanya nini? Inaisha. Amen, amen. Sasa mimi ninakitembezaka, nikikipatia hicho kigari, asema uende nacho safari, basi yuko na riski ya kubakia mbarabara. Lakini mimi mwenyewe najua nilisha kutembea maili hivi na nilisha konsome gazi hivi. Amen. Kuishiwa na gazi kunjia ni upumbavu, kwa sababu haukukalikile. Natembea masaa 5, ninahitaji kiwango cha gazi hivi. Inataka kuisha kabla haiazimika, niende niongeze, alafu niongeze mwendo. Bwana wetu apewe sifa. Hawa wadada nataka kuwaelezea walikuwa wapumbavu, lakini hawakuwa watenda dhambi. Amen, amen. Ndiyo sababu watu wengi wakati wanapopitia kitabu hiki kinachukulia hawa wanawake watano kwamba walikuwa watenda dhambi. Hawakuwa watenda dhambi. Hawa wanawake walikuwa wainvite. Bwana wetu apewe sifa. Acha niende kwenye historia ya ndoa.
Nani hapa anaweza kuchukua kitabu chake cha Biblia na anipatie sema hivi ndivyo Mungu alipanga utaratibu wa kufunga ndoa? Ni watu wameona sema okay, siku ya kufunga ndoa inapaswa iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Tutaenda kanisani, tutafanya namna zote kupenda. Mchungaji anaweza kusema mumulete hapa, mbalete. Si ni bibi na bwana, tia vidole juu, si uko na pete, mvikane hapo hapo, anawaombea. Si wamefunga ndoa wanaenda. Lakini kuna kwa maseremoni tu hii ni ku create. Bwana wetu apewe sifa. Akasema hawa watu walikuwa invite kwenye ndoa kwa sababu kulikuwa bibi harusi na hakuwezi kulikuwa bwana harusi na kulikuwa na bibi harusi. Hakuwezi kuwa bibi harusi na bwana harusi kama hakuna ndoa. Na hawa watu walikuwa invite. Sasa twende ku desturi ya Wayahudi. Wayahudi wao walikuwa na desturi wakati wa kufunga ndoa, walikuwa ni bwana harusi anaondoka sasa anaenda kwabo bibi ya harusi. Na huku kwabo bibi harusi walikuwa wanatafuta wale wasichana wale ambao bado wangali mabikira, wasichana wale ambao hawajajichafua chafua. Hawa ndio waliwekwa pale kwa ajili ya kumpokea bwana harusi. Hawa ndio walikuwa pale kwa ajili ya kumhudumia huyu bibi harusi ambaye anaolewa. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo ni desturi, na ninajua hata sisi tukianza kuuliza mwamwa kwenye mila atakuelezea kwamba sisi kwetu kwa mila zetu hivi ndio tunaoaka, huu ndio utaratibu wa kuoa. Amen, amen. Kila wamoja wana utaratibu. Kwa hivyo hawa wanawake nao ni wanawake ambao walialikwa kuja kwenye ndoa na kuweza kuhudumia. Na kwa hivyo ilikuwa desturi kwamba wakati wamealikwa huko kwa desturi ya Wayahudi, na walipaswa wafanye nini? Wanaleta na mataa. Si hawakuwa na electricity tuko nayo hapa. Ni walipaswa kila mtu ajiandae na taa, ajiandae na mafuta ya kuweka kwenye taa. Na walipaswa kujua sasa sisi sherehe zetu zitachukua usiku mzima, ama itakuwa siku mbili, ama itakuwa siku tatu. Wanaandaa mafuta ambayo yanaendana ya yale masaa ambayo watafanya. Bwana wetu apewe sifa. Sasa hawa wasema walikuwa wajanja, walikuwa wakaramusi, wakajaza vyombo vyao. Baada ya kujaza vyombo vyao wakaweka na ziada kando. Akili. Lakini hawa wengine ambao walisema kwamba walikuwa wapumbavu, nilishasema hawakuwa watenda dhambi, walikuwa wapumbavu kwa sababu hawakujua kwamba hii mafuta yetu yanaweza yakaisha. Wakajaza vyombo vyao na wote wakaenda. Sasa walipofika ikaonekana kwamba bwana harusi amechelewa kuja, lakini ni usiku na wamelala na wameacha vyombo vyao, taa zao zikijaa na zikiwa zikiwaka. Sasa hawa ndugu zetu walikuwa na aina mbili za taa. Walikuwa taa zingine wanaita kama ni bimori, sijui, wanachovya, wanafunga funga, wanachovya kwenye mafuta na alafu wanawasha na kinaanza kuwaka. Wakati kiko kinaenda kinakauka, yafaa kukirowanisha tena. Amen, amen. Zemo uko narowanisha, zemo ile nani mafuta yako uko nafanya nini, inaisha. Na kuna desturi wengine walikuwa wanafanya nini, unaweka siku, wakati mwingine nilionaka tuko na taa ya petroli, tuko na nyingine tulikuwa naita, wengine nilikuwa nasikia sema kakoroboi, pengine wanakiita katendele, pengine majina mingi mingi, lakini hii yote ni mataa kwa sababu inafanya nini? Inatupatia mwanga. Bwana wetu apewe sifa. Na jinsi iko na waka ndivyo mafuta inafanya nini? Iko naisha. Sasa wale ambao walikuwa wajanja walionekana kwamba wameweka na ya ziada kusema mafuta yakiisha tunaongeza. Bwana wetu apewe sifa. Hawa kwa sababu ya ujinga hawakuwa wameweka ya ziada. Ndiyo sababu ninawauliza, je, wapendwa, je, muko tayari? Nikasema kila mmoja aulize mwenzake, je, uko tayari? Kama taa yako imewaka, je, una mafuta ya ziada? Kwa sababu yanaweza yakaisha. Amen, amen. Sema mafuta yakawa yamewaishia, lakini ni wainvite wa kwenda kumpokea nani? Bwana harusi. Hawakutenda dhambi. Sasa wakati bwana harusi kelele inakuja, ndio wanashtuka, na sisi hatuna tena mafuta. Wanakimbia, jamani, Unaenda kwa huku mgonjwa, kunaendaka kwa mganga, bana kuelezea mganga kama alikuandikia dawa, si kwamba hata kama unasikia mwenzako iko na magonjwa ya kufanana na hayo, hiyo ni yako, yende naye kwa mganga bamwandikie yako. Magonjwa yanaweza kufanana, kumbe si magonjwa mamoja. Amen, amen. Na ukimupa huyu maana yake unavunja akili yako, huenda huyu hatapona na wewe usipone tena. Si mwewe wote mlivunja akili. Sema hawa wajamaa wao wakaona kwamba hatuwezi kuchangia. Sasa wakawapatia. Sasa sisi tuwape mawazo mazuri. Kasoko keko hapo. Ondokeni mwende mnunue. Hawa watu inaonekana walikuwa na pesa, kwa sababu Biblia haikusema kwamba hawakuenda kutafuta, na hawakwenda kutafuta ya bure, walipaswa wanunue. Amen, amen. Waliondoka, wakati wanaenda wakanunua, wakajaza taa zao na wakaziwasha. Taa zao zikafanya nini? Zikawaka, lakini ikawa late. Wakati wamefika sasa, taa zimewaka, wanafika kwenye mlango, wanakuta mlango umefungwa kwa sababu bwana harusi amekwisha kufika. Wakati wakasema, Bwana mtufungulie ni sisi. Bwana harusi akasema, hapo wenyewe wamechelewa, sibajui. Amen, amen. Sasa niwape mfano. Mwezi uliopita nikajisikia kama ni mgonjwa. Nikafika siku moja sikuja kanisani. Sasa ikafika siku ya mimi kwenda kazini. Nikaenda kazini, nikasikia mwili wangu haiko vizuri. Wakati nilifika kazini wakasema hivi, video, nani anapenda kwenda nyumbani? Nikasema number 1 ni mimi. Haya, wakaniambia leta baji, nikapeleka kanisani out, nikaondoka naenda. Siku nyingine ikafika, nikaenda. Nikatumika saa 7. Zilipofika saa 7 wakasema, bwana, kazi inaonekana kupunguka, nani ataenda nyumbani? Mmesema vizuri. Nikaondoka. Amen, amen. Siku nyingine nikaenda. Nikafika, nikatumika saa 1. Wakasema nani anaenda nyumbani? Ni mimi. Nikaondoka. Ilipofika mwisho wa wiki, wanaanza kuleta, si wanaanza kulipa. Sasa wanaanza kulipa, wanaanza kulipa. Kwa kuangalia mimi nilipata $116. Amen, amen. Kwa sababu ya nini? Upumbavu. Wenzetu wenyewe walikaza roho. Huenda na wengine walikuwa wagonjwa hapo hapo kuliko mimi, lakini wakakaza roho, wakapata cheki yao ya kutosha. Amen, amen. Wakaenda kulipa bili. Wiki nyingine ikakuya hivyo hivyo, nikapata truasa. Sasa hapa wakasema tunaongeza na masaa za kutumika. Wiki hii tumetumika siku 6. Wala hapa sitaki kukosa. Amen, amen. Kwa sababu nimesoma. Wapendwa, acheni niwaelezee. Sisi tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Amen, amen. Na katika safari ya kwenda mbinguni, watu wakati tunapokuja hapa, wakati mwingine tunatembea ni kitu kimoja, dhambi. Huyu ametenda dhambi, huyu anatenda dhambi, huyu anatenda dhambi, hata mbinda mbinguni. Lakini sasa nakutangazia wewe ambaye ni mdhaifu na mvivu wa kwenda wa kufanya kazi ya Mungu, na wewe huendi mbinguni. Amen, amen. Kwa sababu kazi yako haitalipa. Si nilipata 100. Sasa na wewe sasa wakati Mungu ndio bosi ataanza kuanza kuleta. Anasema kama ataleta na mataji. Ataanza kuleta kingine taji kama kiko saa hii bafu iko hapa, nyingine iko hapa, nyingine saka vitunga. Sasa wakati unafika kwanza wewe huna taji, taji watakupa ya nini? Umeamini ndio. Umesema mimi sitatenda dhambi ndio, lakini umefanya kazi gani? Zero. Amen, amen. Upumbavu. Ndio maana unaona kwamba Yesu wakati alianza kuhubiri alikuwa na mitume 12. Kweli uongo? 10 na ngapi? Sasa acha nikuonyeshe. Bwana kuja hapa. Hii maleti si yangu hii. Wewe ndio mpatie yule na mlete hapa. Wewe niletee naye hapa. Amen, amen. Hii si maleti yangu.
Unanipa bwana? Na unipe maleti yangu. Sasa nikupe tena wewe. Wewe nipeleke pale kuko dada Businge. Usimupe na uikale karibu yake. Sasa wewe niletee maleti yako pale. Haraka, beba maleti yangu niletee. Si haikufanya kazi. Amen, amen.
Amen.
Wapendwa, mwende mwikale. Kwenye mitume 12 wangesema wahubiri Injili, hatungeipokea sisi. Amen, amen. Kazi ya Mungu ni kazi ya kufanya en bloc. Ni timu. Wewe ni mhubiri, Mungu amekupa kipaji kizuri cha kuhubiri. Na wewe ni mwimbaji, Mungu amekupatia kipaji kizuri cha kuhubiri. Lakini wewe hujui kuhubiri na hujui kuimba, lakini wewe ni mwepesi kwa kutembelea, kuangalia wagonjwa na kuwafariji. Amen, amen. And so forth. Mungu anatumia njia, anatumia watu wake ili kwa pamoja waweze kufanya kazi na waweze kuleta utukufu wa Mungu. Sasa ikiwa wewe ni Mkristo ambaye umeamini tu na ukabatizwa, baada ya kuamini na kubatizwa imeishia hapo, wewe ni mpumbavu. Unafanya kazi gani? Yenye Mungu atakusema huyu ni Mkristo wangu, huyu ameamini. Ni nini? Hakuna chochote kenye Mungu atafanya nini, atakukumbukia hapo. Ndio sababu nakuta watu wengi kama hawayabatizwa wanarukaruka, wanarukaruka, wanaimbaimba sana na wanalomba kuamini na kubatizwa. Wakisha kubatizwa, wakitumbukizwa kwenye maji, mwendai na pepo. Amen, amen. Ndio unakuta wengine tangu uliwabatizaka hiyo siku ndio waliendaka na kushiriki meza ya Bwana na hawayarudiaka. Lakini sasa ukiwauliza, eske hawa watu wana madhambi walitenda? Hawajatenda dhambi, ni wadhaifu. Na sasa kumbe hiyo siku ndio Bwana atakuja atatukutania tuko wapi? Kwenye meza ya Bwana. Hawa watu wanaenda hawabaki? Nauliza mnielezee. Hawa watu hiyo siku si watatubebea kwenye meza ya Bwana? Hawa watu wanaenda ama wanabaki?
Watabaki.
Kwa hivyo wapendwa, niwe nawaelezea hivi. Wakati Yesu alianza kuleta huu mfano, alianza kuonyesha namna itakavyokuwa katika siku za mwisho. Akaonyesha namna watu wengi watachelewa kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya udhaifu, kwa sababu ya uvivu. Tasikia sema sisi wamama ni jeshi kubwa. Okay, ni jeshi kubwa. Wakasema leo ni siku ya wamama. Sasa wamama walikuwa 300, kuna bakia wangapi? Kuna bakia wawili. Sasa na hiyo siku ndio Mungu sasa anakuya, mie leo nakuya na watafuta tu wamama. Huyu mama hao wamama wapo hawapo?
Hawapo.
Hawajabakia. Amen, amen. Bwana wetu apewe sifa. Yesu alikuwa na malengo makubwa. Kwenye kitabu hiki kwanza tumeona kwamba Mungu Yesu alionyesha utaratibu wa ndoa. Kuna mialiko, kuna waalikwa wanashiriki na kuna waalikwa wengine hawatashiriki. Lakini sasa hapa tunazungumzia ni ndoa ya mwana kondoo. Bwana harusi atakuja. Sasa wewe ni mwalikwa, uko waalikwa doneri, lakini hukujiandaa vizuri vizuri kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya udhaifu, unaweza ukajikuta umefanya nini? Umebakia. Sema mfano huu pia unatufundia njia ya kuwa tayari. Unatuonyesha kwamba Yesu alituonyesha kwamba oh, kumbe mwendere naweza kubakia. Sasa unaanza kujifunza naweza kuwa tayari namna gani kwa wakati wote ule. Amen, amen. Usichunge wakukumbushe. Pia unatufundisha namna ya kulinda muda. Mimi Nimefanya kazi tangu nifika hapa. Siyaendaka kwa kazi yenye haina mapointi. Hapa sasa ndio niko naenda kwa Amazon. Hakuna mapointi sana, lakini ukifanya ile unaingia mpointi, ukiingia mpointi umekwenda. Lakini hii miaka yote ni one minute, ukichelewa dakika moja unakula point. Lakini unakuta kwamba kila wakati unaondoka hata dakika 20 ya kwenda juu ya kusema naweza kukuta traffic ili nifike kwa wakati, nihakikishe naondoka kwa wakati. Acheni waambie, ninakumbuka siku moja nilienda kuchukua watu wamoja kwenda kuja kanisani. Wakati tunakuja hapa kanisani, tulisha kufanya maagano na Mungu ya kwamba sisi itakapofika saa 7 kamili ibada yetu inafanya nini? Inaanza. Kwa hivyo na huko mbinguni Mungu alishaka kuandika, najua sema The White Pentecostal Church ikienea saa 7 ibada inafanya nini? Inaanza. Basi na malaika wa kwanza anakuja kupiga kambi pale, anaanza kuhesabia. 1, 2, 3, 4. Ikienea ile saa 7 wa kuongoza ibada akicherua tu anaomba, yeye anapoentea anamuelezea Mungu, nimehesabia watu 20 ndio walikuwa kwenye ibada. Amen, amen. Sasa wakati mwingine sisi wengine tunapenda tuwe kwenye ibada kwa mwanzo, lakini nashukuru Mungu nikichelewa nilienda kukubeba. Mungu alisha kunichonga kwanza, mimi niliondoka mbele ya wakati. Sasa nilipoenda kubebana huko nikabeba kijana mmoja. Sasa kaya anapanda kugari, bandugu zake weko ndani. Nakwenda baita tuendeni, tayari tuko tayari. Sasa tuko tayari, hawatoki mu nyumba. Amen, amen. Sasa nikasikia kaka mtu akasema hivi, moja akanielezea, wazee muko na roho nguvu. Ingawa na mimi nakuya kubebwa, lakini kama ni minjo mweyo wa kwenda kubebana, basi sibebi mtu. Amen, amen. Sasa nakumbuka na leo tena tulichelewa. Leo nilisikia kama njiani niko pale nikasema, tunachelewa, tutachelewa hapa hapa, tutachelewa hapa. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo punctuality, kulinda muda ni kitu cha lazima. Mungu unajua mwenyewe anakuwaka punctual ni Mungu. Lakini ujue yeye hata akichelewa hakuna wa kumhukumu. Anaweza akaya mbele, akakuya pa ule muda, akaya nyuma, yeye ni boss the boss, haulizwi na mtu. Yeye ule muda atafikia hapo, kama hauko tayari ale kick out. Amen, amen. Kwa hivyo punctuality, unakuta watu kuma company hawachelewaki, lakini kukanisa wanachelewa. Unajiuliza, mnajiandaa kama mko nafanya nini? Na waelezea hivi, basi mimi nawaomba kama ni kujipaka hapa, hatui kuchumbiwa hapa na hatuji kuchumbia hapa. Kama unaona muda wako umefika, ulikuwa ngali na hivi ya kupata, wewe huyu hapa hapa tumwabudu Mungu, utaenda ujipange pange huko utakuja kuingia. Kwa sababu ya nini? Ili tuhakikishe tunaulinda muda wa Mungu. Kwa sababu hao wakina dada hao kama walishindwa kuingia ni kwa sababu hawakulinda muda. Walifanya kwanza ujinga, hawakuandaa petroli yao vizuri vizuri, kisha hawakujua kwamba muda uko, na kama muda uko petroli yao itaisha. Kutokujua kutembea na muda. Sasa nikawa nakumbuka, ndio sababu nilikuwa nasikia kwetu watu wanasema time is money. Mtu yuko na kuelezea time is money ni shomere, hakuwagi na kazi. Hii time yake inaletaka money namna gani? Lakini nilipofika hapa ndio nikujua ukienda mkampani na dakika moja inahesabiwa ku paycheck. Amen, amen. Asema tena mfano huu unatufundisha na unatuomba kuwa tayari kwa siku ya kurudi kwa Kristo. Maana hatujui muda, hatujui saa, wala sekunde hatujui. Amen, amen. So maana ya mfano huu ni nini? Kitu cha kwanza tukaona kwamba akasema ufalme wa mbingu. Sasa wakati alitaja ufalme wa mbingu ndio akaanza kuufananisha na wanawake. Lakini alianza na nini? Ufalme wa mbingu. Amen, amen. Hapa Yesu alitafuta kumaanisha, alipotaja ufalme wa mbingu alikuwa anamaanisha kuingia katika ufalme wa mbingu ni kwa wale waliojiandaa Wa kuingia. Hata kuya tu asema ale twende twende twende. Hii twende twende haitakuwa hapo. Hata tako wa UN tunakwaka kujiorozesha. Kama mko watano wanawapatia. Kwa hiyo wakati tulikuwa kukambi walikuwa wanatuelezea one tent, one blanket, chapwa. Kama uko moya basi ni kamoya ale ukota kopo yako naondoka unaenda. Kama weko na wawili 1 2 ale mko wawili mnaondoka. Kama mko 10 1 2 10 ale mnaondoka. Amen, amen. Kwa hivyo kuingia katika ufalme wa mbingu inabidi kujiandaa. Lakini uhakikishe umejiandaa namna gani? Katika utayari ama katika uvivu. Ndio maana maandiko yanasema ufalme wa mbingu utatekwa na wale wenye nini? Wenye nguvu. Kama hautumii nguvu hauingii. Unakuja kanisani basi mimi kila hapa kila mtu ana kipaji kenye anaweza kufanya kwa ajili na hii kanisa, na kesho mnakuta kanisa linapasuka linakuwa kanisa kubwa. Lile kanisa ambalo unaona limekomaa likanenepa, usiwazie ni wachungaji wanatokaka weko wanaenda wanahubiri hubiri wote huko. Ni mchungaji analeta wawili na analeta mmoja, na ule analeta watatu, na ule analeta wanne, na wakati mwingine ni mchungaji hayaletaka mtu, lakini hawa wote wanaletwa na hawa washirika. Amen, amen. Kazi ya Mungu haina kusema tu basi nishakaamini. Okay. Mungu alisema mwenye anaamini basi anakwenda mbinguni. Asema kitu chengine, alisema bwana harusi inamaanisha Kristo na kurudi kwake. Amen, amen. Kristo na kurudi kwake. Na lengo la kurudi kwake ni lengo moja, ni kufanya nini? Ni aje ahukumu ulimwengu. Bwana wetu apewe sifa. Kitu cha tatu alisema kwa huyu mfano, akasema mafuta. Asema walikuwa na mafuta, na hii mafuta ina represent Roho Mtakatifu. Amen. Naweza kuwa uliamini, yes. Umebatizwa, yes. Lakini ulishakaishiwa, unaiwazia kungaliki iko, kumbe haukuagi iko. Amen, amen. Twende kanisani hata na kwenda yafaa kulamushe. Kwenda kanisani yafaa kupigie kwanza simu utaenda. Amen, amen. Unajua nibaelezee. Huyu baba yuko hapa, ikifika neve anawekaga simu hapa. Naanza kuuliza, fulani utaenda, hey. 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 Fulani utaenda, sitaenda. Fulani utaenda, sitaenda. Oh, kumbe tunabeba fulani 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 fulani. Fulani hataenda. Na kuna mwingine anajua kwamba hataenda, hawezi kusema basi baba mchungaji leo mimi siendi. Tulikuwa na desturi, tunajua baba wote ni Wakristo wanaendaka. Unachomoka na gari kufika kunyumba ndio anakuelezea, baba leo siko tayari. Ulisha kumaliza kazi, ulisha kuponda muda wa kubeba wengine, unaenda kumchukua, haiko tayari. Amen, amen. Kwa hivyo ufalme wa mbingu Yesu akaanza kuonyesha kwamba inabidi kuwa tayari. Amen, amen. Kwa sababu Kristo atakuja kuhukumu. Kwa hivyo ukiwa hauko tayari, hukutenda makosa, unaweza ukajikuta unapitililia mubanani mubale wenyewe balifanya nini? Bakuhukumiwa. Ndio sababu unakuta kwamba wakati Yesu alikuja alionekana kwa mitume, asema Thomas hakuwa hapo. Si alienda anatanga tanga. Ingelikuwa hiyo siku ndio wenzake wangeondoka, basi angekuwa amebaki. Amen, amen. Lakini sasa wakaanza kumuelezea, sisi tulimuona Bwana. Yeye anasema hapana. Kama mwewe mlimuona, sina uhakika. Si hakuwa hapo. Amen, amen. Hakuwa hapo. Kwa hivyo yafaa kuwa tayari. Asema kuna kitu kingine. Asema wanawake hawa wajinga, hawa wanawake ni mfano wa watu ambao wanamfuata Kristo, wamempokea Kristo na hawakutenda dhambi, ila hawako tayari kwenye game, kwa mchezo. Unajua hii kazi ya Mungu ni game, ni mchezo. Baba alikuwa anasema ni biashara, ni biashara, ni game. Kwa hivyo huyu mtu ameamini, lakini kwenye game haina hapo. Unajiuliza mumtafutie wapi? Kwa watu walioamini haonekani, kwa wapagani Haonekani, kwa waimbaji haonekani, kote kote tu. Fulani naye alikuwa mbea, alikuwa, lakini kwa game haijulikani atafutiwe wapi. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo hapa inalomba to encourage. Kwa hivyo angalie, kwa sababu muda wetu umekwenda. Tukiangalia kitabu cha Petro, Petro wa pili sura yake ya 3 na mstari wake wa 10, kwa sababu muda wetu umekwenda. Kinasema ya kwamba siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Siku, hata kwa vertili asema njoo uanze kujipanga, uanze kujiandaa. Siku ya Bwana inakuja kama mwizi. Kwa hivyo Petro anataka kukuelezea kwamba unapaswa, kwa sababu hujui siku mwizi, hautajua siku mwizi anaweza kuja kukuiba. Hata kulaga sema leo nitakuja niibe. Ninakumbuka wakati mmoja tulikuwa na mwizi mmoja. Huyo mwizi alikuwa anapashana siku ya kuiba. Anakuelezea uona yuaka kuchunga, basi mimi nitakuja nikuibe. Amen, amen. Sasa watu wanaweka magarde fu, wanafunga funga, wanafunga funga. Wanawazia atakuja ile siku hata kuja. Ah, huyu ni muongo. Siku mtakuwa mko distrait, anakuja anakuiba, unakuja kumbuka umeiba. Amen, amen. Sasa siku moja anamuelezea baba mmoja, leo kwa sababu wewe ni maskini, unasema unaiwaka kuchunga. Bahati mbaya sina kitu cha kukuiba, lakini ninajua kwamba kwako kuko pombe. Mimi nitakuja kukuiba pombe na nitapeleka kwangu, na utakuwa invité wangu wa kuja kunywa pombe yako kwangu. Amen, amen. Sasa huyo bwana akasema huyu jamaa akisema atakuiba lazima anakuiba. Sasa ikafika magharibi, ngali mawiter, manezer, madizel, Isa hawezi kuya. Atakuya usiku wa manane ile watu walishaanza kungoroma. Sasa akamuelezea mtu wake, mie munipe kakirago naenda kupele kwetu kuna kuwaka ile wanaita mkenzi kwenye wanatiaka. Baba sijui mnaita mkenzi, ile kitu wanafanyaka mapombe ile yetu ya kasisi ya asilia ile.
Oh yeah, Mkenya.
Mkenzi ndio ile wiko saa mtungu wanatiliaga hapo ile.
Sisi Mkenya.
Sasa wakawa wameweka pale. Sasa akaleta kirago kyake akalala hapo. Akalala karibu pale, akajifunika na blanketi pale. Akisha kujifunika pale, anajua iko kwenye zamu huyu jamaa, akikuja akigusa hata usingizi uje. Akigusa tu mimi nitasikia. Sasa jamaa akalala hapo, akalala hapo. Ikafika akasikia kujogoa na wika tuaze. Ah, mjinga huyu anamlalisha nje. Amen, amen. Akakunja kirago kyake. Kumbe wakati analala pale, huyu jirani mwizi wake alikuja tayari, naye anaweka kambi pale. Huyu yuko na alikala pale, mwenzake anakala pale. Yeye kukunja vitu vyake virago, anapeleka mnyumba, akasema hakuja, hakuja. Anaingia mkitanda analala. Huyu jamaa naye akaiba pombe, akaiba pombe, akaenda. Kisha kwenda mwenzake anamuka akamtumia bwana kuya unywe pombe. Jamaa akasema hakuna, haiwezekani. Kuya kuangalia pombe ilishaenda. Amen, amen. Kwa hivyo hivyo ndivyo Kristo naye siku ya kuja hata kuavertir. Kitu anakulomba ni kwamba uwe tayari. Amen, amen. Haraka tunakwenda. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 24 na mstari wake wa 15. Sema haujui siku Bwana atakuja. Hapa Yesu alikuwa anazungumzia mfano, tajiri amekupatia kazi, amekupatia na mshahara, huduma zako utazifanya hapo. Sasa anakuja kwamba wengine wamehudumia, sasa anakukuta wewe uko na mali ya watu uko nayo ambiance. Ambiance, Bwana anakuja. Sema siku atakuja, kitu atafanya kitu cha kwanza ni kukufurusha. Amen, amen. Kitabu kingine ambacho tungesoma ni kitabu hiki cha Mathayo sura yake 24 na mstari wake wa 20. Anasema iweni macho. Kuwa macho sasa mnielezee kama ni kufungula macho hivi. Amen, amen. Kwa hivyo wapendwa, maandiko ya kusoma yako mengi, lakini kwa sababu muda wetu umekwenda, lakini tukimalizia na hiki kitabu cha mwisho na tufunge mikeka. Msomaji wetu atusomee kitabu cha Mathayo, ama mwingine asome kitabu cha Luka 17 na mstari wake wa 34. Mathayo 24 mstari wa 40 na 41. Moja ya hivyo vitabu kenye kiko tayari.
Tunasoma Mathayo 24.
40, 41.
24 mstari wa 40 na mstari wa 41, mistari miwili.
Tunasoma Mathayo 24 40 combien?
40 41.
40 mpaka 41. Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakati ule watu wawili watakapo, tunaanzia wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa.
Ndiyo.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Amen.
Sema wakati huo baba na mama watakuwa wamelala kitanda hiki kimoja. Aidha baba anaenda, mama anabaki. Aidha mama anaenda, baba anafanya nini? Anabaki. Imani iko individual. Tusitegemee gundi. Sisi ni wa kanisa la The Way Pentecostal Church. Sisi tuko hapa kama kundi, lakini itakapofika wakati wa kurudi kwa Yesu ni kila mtu na vya. Hakuna kusema ni nani ni nani ni hapo hapo. Hapana kusema baba njoo mchungaji wa kanisa hili. Hivyo habina hako. Habina hako. Elia hatasema baba ni mzee wa kanisa hapa. Hivyo habina hako. Amen, amen. Sijui kama ni nani atasema rafiki yangu ndio anapiga keyboard vizuri sana. Akiondoka basi nakata nakamata wapi? Nakamata kwenye sentiri, akienda ale na mimi navuka. Habitakuwapo. Neno la Mungu hapa linatuelezea kwamba kila kitu kiko individual. Na kama kila kitu kiko individual, ni sisi tutoke katika ujinga, sisi tutoke katika upumbavu. Tusitegemee kwamba hivi tumekwisha kuamini, tumemaliza na mbinguni tumeiteka. Mbingu hatujaiteka,